Habari yako ndugu mpendwa, nina imani unaendelea vizuri na uko salama. Ni nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa tena katika mfululizo ambao tunaendelea nao siku zote wa Let There Be Light, na iwe nuru, sehemu ya 20. Nilisema tutaendelea na sehemu B ya mstari ambao tuliuanza wiki iliyopita, kwa hiyo leo tutausoma mstari wote, lakini title ama kichwa ambacho tumepewa katika sehemu ya 20 ni kwamba ufunuo wa Abba kama chanzo. Sawa? Warumi 8 mstari wa 15, mstari wote wa 15 tutasoma. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Nitarudia, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Neno Abba nimejaribu kulitafuta, linatokana kwenye moja ya lugha za asili ambazo zimetumika kuandika Biblia, ambalo ni lugha ya Kiaramaiki. Kuna lugha tofauti tofauti zilizotumika kuandika Biblia. Moja ya lugha hizo ni Kiaramaiki, lakini lugha zingine ambazo zimetumika kuandika Biblia ni lugha ya Kiebrania, ya Kigiriki, ambapo Kiswahili tunaita Kiyunani. Sasa neno la Mungu linasema, kwa kuwa hatukupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana. Katika Biblia ya Kiingereza inasema the spirit of adoption, ambapo adoption katika lugha ya Kiswahili ni roho ya kuasiliwa. Kwa nini Mtume Paulo alitumia neno la kuasiliwa kwamba mlipokea roho ya kufanywa wana? Sasa katika lugha ile tukitumia tafsiri sisi ni kwamba bali mlipokea roho ya kuasiliwa kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Kwa hiyo Paulo alitumia neno hili la adoption kwa lugha ya Kiswahili kuasili, kwa sababu jamii ya Kigiriki na jamii ya Kirumi, moja ya jamii ambazo Paulo alikuwa akizihudumia, ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika sana kwenye maeneo yao, kwa sababu watu wa maeneo haya walikuwa wana utaratibu na tabia ya kuwaasili watoto, ambapo mtoto anapokuwa ameasiliwa akawa wa ile familia, anakuwa ana hatimiliki zote za kuwa mrisi, hatimiliki zote za kufanya chochote kile ambacho mtoto wa baba hiyo familia anafanya. Kwa hiyo Paulo anajaribu kutupelekea katika picha ya eneo lile alilokuwako la Wagiriki na eneo la Warumi, ambao kwao ndo alikuwa anawaandikia hii barua ya kwamba hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuzaa mara ya pili katika Kristo Yesu. Baada ya kutuzaa mara ya pili katika Kristo Yesu, tunatengeneza mahusiano mengine na Mungu. Kwa hiyo mahusiano mengine na Mungu, anakuwa sasa Mungu kwetu ni Baba, ambapo katika lugha ya Kiaramaiki Baba linatumia neno Abba. Kwa hiyo kwa sisi kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu anafanyika Abba kwenye maisha yetu. Kwa Mungu kufanyika Abba kwenye maisha yetu, hilo neno Abba sasa linakuwa lina maana tofauti tofauti, ambapo katika maana tofauti tofauti la neno Abba lina achilia ufunuo ambao katika huo ufunuo unatembea katika namna ambayo unakuwa hautembei katika hofu. Nitarudia mstari ili tuende katika moja ya ufunuo huo wa neno Abba. Okay? Anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Sasa ili neno Abba katika lugha ya Kiaramaiki lina maana tofauti tofauti. Nimesema kwa wiki hili tutaangalia moja ya maana ya hili neno Abba.
Neno Abba maana yake ni chanzo. Kwa hiyo baada ya kufanywa mwana wa Mungu, Mungu anaachilia ufunuo ndani yako ya kujua ya kwamba Mungu ni chanzo cha kila kitu kinachohusiana na maisha yako. Kinachohusiana na maisha yako. Okay. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8a, Biblia imeandikwa ya kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu. Bwana Mungu ndiye anayezungumza ya kwamba yeye ni Alfa tena ni Omega. Sasa ninajaribu kukuelezea maana ya hili neno Abba katika asili ya Kiaramaiki. Moja ya maana yake kwamba ni chanzo. Abba ni chanzo. Abba ni chanzo. Kwa nini ni chanzo? Kwa sababu Mungu anasema mwenyewe kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa kama yeye ni mwanzo na mwisho, kwa chochote kile kilicho na mwanzo, yeye ndiyo chanzo, yeye ndiyo aliyekianzisha. Chochote unachokijua, chochote unachokiona ambacho ni kizuri, ni chema, kiko sawa na mapenzi ya Mungu, aliyekianzisha ni Mungu. By the way, chochote kile ambacho Mungu anakianzisha ni kile ambacho kinaleta amani, lakini ambacho anakianzisha adui huwa kinaleta machafuko, confusion. Okay? Sasa kwa lugha nyingine, kwa sababu Mungu ni chanzo, kwa lugha ya Kiingereza wanatumia neno uncreated creator, yani muumba asiyeumbwa. Ukisoma katika Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5 pia kwa ajili ya kuelezea kiundani ili neno chanzo, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Namba 4, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kuishi, halikuiweza, wala giza halikuiweza. Halikuiweza nini? Hiyo nuru. Kwa hiyo mwenye hofu ni yule ambaye giza limepata nafasi ndani yake. Kwa hiyo kama unatembea katika hofu, jua ya kwamba ndani yako kuna giza. Hilo giza linahitaji neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu linatengeneza imani ndani yetu. Baada ya kutengeneza imani ndani yetu, tunaachiliwa nuru katika fahamu na akili zetu, ambapo tukitembea katika hiyo nuru, lakini tunatembea katika hiyo nuru baada sasa ya kumfanya Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe binafsi, lakini Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mimi binafsi. Kutembea katika hiyo nuru na ufahamu huo hapo unatusaidia kushinda hofu juu ya maisha yetu, kwa sababu neno la Mungu linasema hatukupokea roho ya hofu. Kwa hiyo katika package ambayo Roho Mtakatifu, katika kifurushi ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia kwenye maisha yetu, ni kwamba anaachilia ile roho ya sisi kuasiliwa, yaani kuwa wana wa Mungu. Hata hivi, moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kutuzaa sisi mara ya pili. Ile kutuzaa sisi mara ya pili, anatuasili, tunakuwa katika familia ya Mungu. Kwa nini? Biblia inatukumbusha ya kwamba Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa kufanyika mwana wa Mungu, mahusiano yanabadilika. Mungu anakuwa baba kwako na wewe unakuwa mwana wake wa kike na mwana wake wa kiume. Kwa hiyo ukitembea katika ufunuo wa mahusiano hayo hapo, unajua kwamba Mungu ni baba yangu, na kama Mungu ni baba yangu ni chanzo changu. Kama ni chanzo changu, hakuna chochote cha kusababisha hofu juu ya maisha yako. Okay, katika jambo hili ambalo tumelisikiliza siku ya leo na umepata nafasi ya kusikiliza siku ya leo, kuna jambo ambalo unatembea nalo kama angalizo. Angalizo ni kwamba Kama haujampokea Yesu, mpokee leo ili upokee roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Acha kuishi kama mtumwa ambaye anatembea katika hofu, bali bila ya kumjua Mungu kama Baba utafungwa tu. Naomba nirudie. Kama hujampokea leo, kama hujampokea, mpokee leo ili upokee roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Acha kuishi kama mtumwa, bali bila ya kumjua Mungu kama Baba. Bila ya kumjua Mungu kama Baba, utakuwa kwenye kifungo tu, utafanyikwa mfungwa tu. Lakini jambo la kuazimia ni kwamba azimia kwenye kuwekeza kumjua Abba, yaani Baba, utakuwa salama wewe na wanaokuzunguka, kwa sababu Mungu akiachilia neema ya wokovu kwako ni kwa ajili yako wewe, lakini na kwa wale wanaokuzunguka. Kwa kusema hivyo, naomba tuombe. Mungu, asante kwa neno lako, asante kwa neema ambayo umetupa tena siku ya leo ya kulisikia neno lako, kwamba Mungu umeachilia ndani yetu roho ya kufanyika wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba. Tukilia Abba, mahusiano yetu binafsi na wewe Mungu yanabadilika, yanakuwa ni mahusiano ya baba na mwana. Mungu, tusaidie kutembea katika kiwango hicho cha mahusiano, kwa sababu ni kiwango kikubwa sana. Tukitembea katika kiwango cha mahusiano cha wewe Mungu kukuita Baba kwetu, tutajua ya kwamba wewe Mungu ni chanzo chetu. Kama wewe Mungu ni chanzo chetu, hivyo hakuna jambo lingine lolote ambalo linaweza likasumbua ama likataabisha maisha yetu. Mungu, ninazidi kuomba juu ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana amepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, muda huu na wakati huu. Ninaomba neema yako na ufunuo huu wa Abba kama chanzo kwenye maisha yake ukawe halisi zaidi. Zaidi ninazidi kuomba juu ya kila kitu ambacho anakifanya, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi, ikiwa ni huduma, ikiwa ni jambo lolote lile, ikiwa ni kilimo. Bwana, ninaomba baraka zako zizidi kuambatana pamoja na mtoto wako huyu, pamoja na mtumishi wako huyu ambaye amepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu kwa njia ya sauti kupitia akaunti hii ya YouTube na platform tofauti tofauti ambazo Bwana atakutana na ujumbe huu kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi zaidi, kama yupo ambaye amesikiliza pia hajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu ninaomba Bwana kakutane naye kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho yako Mtakatifu ambaye anafanya kazi ya kuwazaa mara ya pili, akamzae mara ya pili mtoto wako huyu ambaye Bwana ataamua kufanya maamuzi ya kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru nikiamini Bwana unaenda pia kuwafanya wengi wana. Amen. Kwa yule ambaye pia, kwa wewe ambaye pia utaona ndani yako unataka ufanye maamuzi ya kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili mahusiano yako wewe binafsi na Mungu yafike katika mahusiano ya kuwa baba na mwana, basi kuna namba ambazo zitaonekana katika akaunti. Utatuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia ya message ya kawaida kwamba unataka kufanya maamuzi, basi tutakushughulikia kwa muda na kwa wakati. Mungu akubariki. Uwe na siku njema.